Mimi nafikiri kwa sababu hotuba hii imejibu karibu vitu vyote vingi, mimi naomba nipendekeze mambo yafuatayo ili yamsaidie Mheshimiwa Waziri na kuhakikisha kwamba tunaenda sasa, tukimaliza hii miaka 5 tunafika mahali pazuri zaidi. Jambo la kwanza, mimi napendekeza Mheshimiwa Waziri, ni vizuri ukarudisha ile tume ya mipango. Tume ya mipango ambayo ilikuwepo, kazi yake iwe sasa ni kufikiria vipaumbele, kuangalia vitu ambavyo nchi inaweza ikafanya, kuangalia namna ufuatiliaji na tathmini inavyotakiwa kufanyika ili utekelezaji wa bajeti na allocation ya resources ifanyike sawa sawa. Mimi naamini hii tume itasaidia sana, na hii ndio itakuwa na dialogue kubwa ya kuwafanya watu wote waweze kushiriki katika mjadala mpana wa namna ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Jambo la pili, ukiangalia sekta ya kilimo, ukiangalia viwanda, ukaangalia kwenye biashara, utaona tija bado iko chini sana. Mpaka sasa hivi hatuna chombo chochote katika nchi hii kinachozungumzia masuala ya tija, namna ya kuongeza tija, namna ya kuhakikisha kwamba tunapandisha uongezaji wa tija katika uzalishaji. Hivyo basi mimi nashauri muangalie uwezekano wa kurudisha Baraza la Taifa la Tija ili lisaidie katika uchambuzi na kuhamasisha na kuwa na kampeni kali ya kuhamasisha namna ya kuongeza tija katika kilimo, kuongeza tija kwenye mifugo, kuongeza tija kwenye uvuvi, kuongeza tija kwenye viwanda, kuongeza tija kwenye huduma mbalimbali za uzalishaji. Hiyo itatusaidia sana, itatupeleka mahali ambapo ni pazuri. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia ujenzi wa SGR ambao itaenda kuchochea uzalishaji na kujenga uchumi wa nchi yetu hii. Na mimi napendekeza ile TAZARA upande wa nyanda za juu kusini tunaitegemea sana. TAZARA ile mpaka sasa hivi ina uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini hatuna mabehewa ya kutosha na hatuna management ya kutosha. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Waziri mkaimarisha management ya lile shirika, mkaongeza mabehewa, yatachangia kwa kiwango kikubwa sana katika uchumi wa nyanda za juu kusini, na hivyo tutakuwa tunaenda sambamba na huu ujenzi wa SGR ambao tunajenga katika maeneo mengine.
Taarifa, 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 taarifa mwenyekiti.
Ninidhani kwamba hii ni kitu muhimu sana. Jambo la nne ambalo nataka kupendekeza,
Taarifa, Mheshimiwa Hasunga, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji Mheshimiwa mbunge kwamba unavyozungumzia shirika la reli la TAZARA halina faida tu ndani ya nchi yetu. Shirika lile reli ile inaunganisha Tanzania na Zambia. Hivyo uchumi wa nchi hii ya Tanzania na Zambia tuna kitu kinaitwa kwenye uchumi comparative advantage. Yale ambayo yanapatikana Zambia, yanapatikana Tanzania tunayapata sisi wa Tanzania, na yale yanapatikana Tanzania hayapatikani Zambia, wanayapata wa Zambia. Asante.
Mheshimiwa Hasunga.
anaipokea taarifa hiyo, lakini nataka nimwambie kwamba TAZARA ni kitu muhimu sana kwa sababu kitasaidia kupunguza gharama za usafirishaji wa uzalishaji wa mikoa ya nyanda za juu. Kwa hiyo tukiwekeza pale tutahakikisha masuala ya, na pia ina connect na Zambia, na ndio maana tuliomba kwamba pale Tunduma pale Mpemba tutengeneze bandari kavu ili mizigo yote ya SADC wao wanakuja kuichukulia pale, ikisafirishwa mpaka pale. Mimi naamini kwamba tutakuwa tumefanya vizuri sana katika uchumi. Lakini jambo la nne nililokuwa nataka kupendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la kuongeza uwekezaji katika sekta za uzalishaji. Nimeangalia namna fedha zilivyotengwa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji kwenye sekta za uzalishaji, bado hatujaweka vizuri. Nafikiri Mheshimiwa Waziri mkalitafakari na kuliangalia kwa mapana na marefu, hili litasaidia sana. Jambo la tano ambalo nataka niseme ni kuhusu sekta jumuifu ya masuala ya fedha. Sasa hivi kuna ukwasi kwenye mabenki. Mabenki mengi hayana uwezo wa kutoa mikopo kwa sababu hayana fedha za kutosha. Na hii inatokana kwamba mabenki mengi yameconcentrate mijini, yanatoa mikopo kwa watu wachache, watu walio wengi hawajajumuishwa katika mfumo jumuifu wa masuala ya fedha, yani financial inclusion. Kwa hiyo basi, katika jitihada ambazo serikali ilikuwa imechukua na mkakati huu wa kuhakikisha kwamba sasa tunatumia teknolojia, tunatumia mitandao hii ambayo inayo Vodacom, sijui Tigo na nini, Imewafanya wananchi walio wengi sasa waweze kuingia katika sekta jumuifu ya masuala ya fedha. Sasa basi, tunapokwenda kuchaji pale inabidi tuchukue na tahadhari kidogo, kwa sababu inaweza ikarudisha nyuma kwa wananchi wengi kuwa katika mfumo jumuifu. Na madhara yake ni nini? Kumanage uchumi ambao ni informal, ambao hauko kwenye sekta rasmi, ni kazi kubwa sana. Lakini tukijenga uchumi ambao ni formal, kila mtu yuko included, kila mtu anaweza kuaccess mikopo, kila mtu anaweza kuwekeza, hiyo itatusaidia sana katika kuweza kujenga uchumi imara na kuweza kufikia malengo yale tunayokusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kusema kwamba Waziri Mkuu wa Singapore alipokutana na viongozi wa Afrika baada ya kustaafu mwaka 92, aliulizwa, unafikiri ni vitu gani nchi za Afrika zinaweza kujifunza kutoka Singapore zikaendelea kama wewe mlivyoendelea kule Singapore? Sasa yeye alisema, ningekuwa rais wa Afrika ningekuja na mambo 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona bahati mbaya muda haukuwa kwangu, basi nataka kusema, lakini mimi naunga mkono hoja. Nataka niseme bajeti hii tuiunge kwa kila namna, tumsaidie rais, tuisaidie serikali ya awamu ya 6, tukatekeleze miradi ya vielelezo ili tuweze kufikia malengo yanayokusudia. Asante sana na kushukuru sana kwa nafasi.